Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Jirani oh, matendo yako ni ya maumivu jirani oh.
Naam dada, nimekuja, nimeitikia wito.
Wasichana bana. Unanichungulia mijicho nini? Eh?
Mke wangu, umepika nini?
Wewe unataka nipike nini? Wewe utegemea 2000 yako inatosha? Unataka kula, unataka kunywa na kuoga. Ile shilingi 2000 yako. Wewe mwanaume gani usijua kufanya kazi wewe? Hivi mwanaume gani wewe? Unawacha kwenda kufanya kazi watu tule, unafanya kazi kutembea tembea madevu yako kwa nje. Yaani uone hata haya. Yaani watu mtaa mzima wanajua kama wewe yaani mwanaume suruali.
Mke wangu, punguza sauti kidogo basi, unazalilisha.
Nipunguze sauti ya nini? Yaani wewe sikuzalishi bado unanizalisha mimi. Wewe mtu gani wewe? Kwani unauma? Sina cha kupunguza sauti. Sasa naongea mtaa mzima asikie.
Hebu nisikize kwa makini basi. Sawa. Punguza sauti kidogo. Unazalilisha mume wako.
Yaani mimi wewe sikuzalilisha, wewe ndio unanizalisha mimi. Sasa endelea kuongea maneno yako watu wote wakusikie humu ndani. Kama unajua kuongea sana.
Unajua kuwa mpole mimi sio tatizo wewe kunyanyasa na kuleta upumbavu wako, sawa? Ujinga uache. Sipendi kelele nimesema. Ongea taratibu tuelewane. Sawa? Pesa kama nimeacha ndogo. Lakini bado mtulivu. Unavyoongea hivyo, unamnufaisha nani? Mabadiliko yanaweza yeye mwenyewe. Nikitoka niombe dua basi nifanikiwe. Sio unatoka huku nyuma unakuwa una kinyongo. Nitafanikiwa vipi sasa?
Yaani kuomba dua la nini? Baada ya kwenda kutafuta hela uje tule ni kuombea dua. Dua la nini? Wewe mwanaume ni mtaa mzima kwa unajua kama wewe mwanaume hujui kufanya kazi. Yaani unafanya kutembeza madevu yako tu haya.
Punguza sauti mke wangu basi, unazalilisha alafu.
Yaani wewe mimi sikuzalilisha ndio unanizalisha sasa. Ongeza sauti. Imani zote huko ndani wakusikie. Yaani unataka haya.
Nimekuambia niachie kelele, kuwa mtaratibu nisikie kwa makini sawa? Usinizalilishe. Alafu nisikie kwa makini sawa? Unavyokuwa unaongea hivyo kwa nguvu, huzalishi mimi peke yangu. Unajua unazalilika. Na wewe kama sina pesa, na unajua kama una pesa mke wangu. Una nini wewe?
Yaani mimi sizaliliki, wewe ndio unazalilika. Hivi mwanaume gani mwanaume wa ajabu wewe?
Embo kidogo.
Yaani wewe ni mwanaume suruali.
Nimesema punguza sauti mke wangu, usitaki ujinga. Sipendi upumbavu. Sipendi ujinga. Unaona vizuri, kelele zako zishie huko huko nje, sio hapa ndani. Alafu kumbuka mimi ndio mwanaume humu ndani. Hujanioa wewe, nimekuoa mimi. Kwa adabu.
Yaani hapa sawa sawa, mimi ndio nimekuoa wewe, sio umenioa mimi.
Kwa adabu wewe.
Ni adabu kitu gani? Ndio maana mjumbe alisema.
Unasemaje?
Wanaume je mjielewi?
Unasemaje? Kasemaje?
Kama ulivyosikia.
Huyo mjumbe anakutuma pumbavu, si ndio? Na mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Sasa rudi na upumbavu wako, nipige makelele tena. Upande wangu wa pili. Tena ukome, sio kaulia tena katika maisha yako.
Nenda huko. Yaani tu kutafuta kazi ufanye, unafanya kazi peko peko kula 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 nini? Kwenda kula tu.
Hivi unadhani ni mwanaume gani anaweza akajitoa ufahamu kote akaja kuwa binti kama wewe? Eh? Alafu nikuulize, toka umeanza kufanya hivyo vitu, ni faida gani ulionayo mpaka sasa hivi? Ni faida gani unayoipata mpaka sasa hivi? Mbona mimi nakuona ni yule yule wa siku zote wa kawaida kabisa, kuanzia maisha, mavazi, hata kula yenyewe ni adabu.
Dada.
Wewe tulia wewe, mimi siwezi kuwa dada yako wewe.
Alafu umenitoa nyumbani, hujaniambia tunakwenda wapi, jua kali unazidi kunizurisha. Tunakwenda wapi?
Lakini leo najisikia kutembea na Baba Kija. Sinakwambia kabisa wewe.
Kwa hiyo umenitoa kule kwa sababu wewe upuuzi utembea na Baba Kija. Jua kali lote hili. Wewe una akili wewe?
Huu ni upuuzi. Unajua muda wote unaongea, mimi nakuangalia huko kichwani. Hivi leo kushauri unyoe hivyo ni nani? Maana hakuna hata ulichokinyoa hapa. Umekuwa kama kima.
Sasa huko nakuendea utanitibua.
Yaani utanitibu akili zangu wewe nazijua mwenyewe. Dakika zote muda wote nakubadilikia. Alafu zote una shida gani? Nikinywa hivi nanywa vibaya. Nikinywa hivi hutaki, sijapendeza. Unataka ninywe kipara ndio ulizike au?
Kipara ingependeza. Lakini utakuwa kama kimbabu fulani hivi. Tatisha.
Hebu tuondoke huko.
Sasa unaenda wapi? Mama.
Shida nini? Alafu wewe tumbo una ni ng'ombe wewe, mbona kuna muda huo ushii visa wewe?
Yaani kukuambia tu ninavyojisikia.
Unapojisikia kama tuna ni ng'ongo hapa naona kabisa nini?
Ndo nini? Wewe si ndio umefanya?
Nimefanya wakati wewe nimekuona kabisa una ni ng'ongo hapa.
Unanikanyaga.
Hebu tuondoke huko. Tumbo tumbo nini?
Jamani, mbona tu uchungu wa mtoto?
Habari ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Warda Adamu, jina la sanaa naitwa White Flower. Mimi ni afisa masoko wa kampuni ya Kitutui Film. Kampuni ya Kitutui Film inajihusisha na utangazaji wa biashara kama vile utangazaji wa mikoba, utangazaji wa magodoro, utangazaji wa mapazia, pia na utangazaji wa movie. Hivyo kama una movie yako, karibu sana ushutiwe, na tunashuti kwa bei rahisi sana. Na ukitaka kutupata piga namba 0619 40 89 20 utatupata. Tangaza biashara yako na kampuni ya Kitutui Film ili kutimiza malengo yako.
Kama uamini kila moyo kumjua Mungu wako na karibu karibu karibu.
Hodi. Hodi hapa mama. Asante sana.
Ah, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa heri tu.
Heri, mzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu baba.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana mama. Nimeitikia wito.
Okay, nashukuru.
Ndio.
Baba, nimekuita. Dhamira ya kukuita ni natarajia kuwarehemu kidogo marehemu wangu waliotangulia, kuwafanyia dua kidogo.
Sawa sawa. Ni jambo la heri, jambo zuri. Unajua ukiwasomea dua waliotangulia mbele za haki, Allah huwapunguzia adhabu.
Ni kweli baba.
Ndio mama.
Sawa.
Basi mimi sina shida. Tusubiri tuswali Juma, baada ya Juma kazi itafanyika.
Basi mimi nikushukuru.
Ndio mama.
Nafikiri kwa ufupi ni hilo tu, wala sina mada ndefu niliyokuitia tufanye hilo nanili.
Haina shida mama.
Basi asante sana.
Wewe fanya maandalizi tu.
Haya, asante baba.
Haya, ubaki salama.
Karibu sana. Alhamdulillah.
Haya.
Haya.
Jirani yo, matendo yako ni ya maumivu jirani yo, jirani yo, tabasamu lako joto la uongo jirani, jirani yo, hakuna giza kwenye macho yako jirani.
Mbona pipi chungu hivi? Pipi gani?
Maeli mwana Eli mwana Eli, una shida gani? Wewe mbona drama ziishi toka ni pipi kawa chungu?
Drama kitu gani lakini kaniletee nyingine. Kwani kuna shida gani hapo?
Nikakuletea nyingine wapi wewe mbona unanisumbua mwenzako jua kali nishachoka. Usitumie fursa mimba yako nichanganya changanya. Jua kali unazubaisha zubaisha nishachoka. Sasa nishagundua wewe huna chochote hapo, unataka tu unizubaishe.
Sasa unaenda wapi? Mama!
Mwane. Nini?
Uko unaenda wapi? Wapi mimi unaniacha na nani? Si tumekuja hapo.
Sasa wewe unaona unazidi kunizoea. Yaani unanipanda kichwani kabisa, unazidi kunichanganya changanya. Unaona mimi mtoto? Kwa hiyo una shida gani? Mbona unapenda kunizubesha zubesha hapo, unapenda kunionyesha vile unavyotaka wewe? Shida nini? Kija banja bani nini? Baki hapo hapo na upuuzi wako.
Sasa unaenda wapi?
Jirani, tabasamu lako joto la uongo. Jirani, jirani, hakuna giza kwenye macho yako jirani. Nilikuota jana.
Shehe wangu. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Asalamu alaykum.
Hata wewe.
Jirani, jirani.
Na malaika wake na vitabu vyake na mitume. Vipi?
Mama, nishachoka. Mkwe yako kila siku mtu akanifanyia vindimbo, kila siku mtu akanifanyia vindimbo. Mama, mimi nishachoka. Sasa sio mimba, adha ni makusudi.
Hivi nataka hivyo kila wakati Filipo niwege naongea neno moja hilo hilo. Neno moja hilo hilo. Kwa nini unapenda sana nikufanishe kila wakati na marehemu? Najua yule ni babako. Nimefanana kila kitu. Ufupi, sura, weusi, mpaka na hasira, lakini jaribu kupunguza. Wewe umri bado, unaongea na mama una paniki mara eka eka. Haya sasa taratibu. Tatizo nini?
Mkwe yako kanitoa hapa, kanipeleka barabarani huko jua kali nze na kwenda muuliza sababu ya mzee kunitoa huko, hana hata majibu ya maana ambayo ndio nigia. Mara tumbo linaniuma. Mara suki ananing'onga. Mara nataka pipi, mimi kumchukulia pipi ananiambia pipi ya uchungu. Hivyo wewe nani mama, mbona mimi nachoka ya mambo jamani? Hiyo mimba design gani?
Wera wera, 10 mara 10 toa 100. Na hapo bado. Filipo, hapo bado. Kitu kinachoitwa ujauzito kina mambo mengi sana yanatakiwa uvumilie. Sijui umenielewa vizuri wewe mtoto.
Mama, hii sio ujauzito haya au binti analeta makusudi. Hii mama, huyu binti analeta tu makusudi. Ana lolote ni yake tu anataka mimi kunikomoa. Sasa huko nakwendea mimi nitamshoka.
Ukimchoka
nitamtimua tu.
Unasubiri nini?
Ah.
Unasubiri nini kumtimua? Umeloba ni mfupi kama kikombe cha kahawa. Nitamtimua, nitamtimua, mbona umtimue?
Unajua mwenyewe nyumbani tunapajua. Sasa mimi ile pipi na enjoy. Kuna jibu. Kama kuna kiupepo kiuzuri.
Hebu subiri, ngoja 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 ngoja. Mwende mbio kwa ghadhabu, mama mbele nyuma.
Hapana mama, nimekutana sura mbili mama. Nimekutana sura zangu mbili.
Zura zako mbili?
Ndio mama, mimi nimeonekana mara mbili mama, hivi hivi unavyoniona mama, hivi hivi kila kitu mama.
Hiyo hali Mama ipo hapa kijijini. Tena imeenea kwelikweli, hususan kipindi cha jua kali hiki. Mkiambiwa mkae majumbani mtulie, msikii vitumbo dusu kwenye vijumba vya watu. Hali hiyo ipo. Mimi hapa ulivyoniona siku hiyo, Amina, hata mimi namwangalia, najiangalia mimi. Usione kucha hivi baki visiki, sio amri yangu hii. Ndio, nimeenda na jukwaa mama midonda ngenje ngenje. Mkae mtulie kwenye vijumba. Kijiji kimeharibika. He. Jamani, sijui umenielewa mtoto wangu. Kaa utulie.
Hata kama mama, mtu kila kitu, tumbo kila kitu mama alikuwa anakula pipa, alikuwa amenunulia pipa nikamwona naye yule mtu anaye mama, hujaona mama. Hapana mama wangu, mimi naogopa mama.
Usiogope sasa, sasa nimeshakwambia hiyo hali ipo hapo.
Hapana mama, hujaona wewe, hujaona mama.
Sasa mkiambiwa mkae kwenye vibaraza vyenu mtulie, muelewe.
Mama, kwani Filipo yuko wapi mama?
Yupo humo ndani kapambania hali zote.
Shikamoo.
Vipi?
Wewe mwanao nimekuta.
Wa nini?
Mimi nakuuliza mwanao yupo ananiuliza wa nini?
Ndio nakuuliza wa nini?
Ha? Wewe mama, mimi nahitaji mwanao.
Wewe mama. Ehe, hivyo kabisa from nowhere unakuja mwanao yupo. Mimi nikwambia yupo bila kueleza shida inayomsibu mwanangu, mimi nitakwambia yupo.
Kwa shida zangu ambazo na shida na mwanao alafu nikwambie wewe.
Ehe, sasa kama huniambia mimi, si mngekutana huko? Si mngemalizana huko?
Sawa, namdai atoke ndiye pesa yangu.
Unamdai?
Namdai pesa.
Pesa alinunua nini?
Kwa hiyo mpaka tulichopeana nikwambie.
Ehe. Kama alikopa dela, kamletea mke wake, ijulikane. Kama alikopa unga kaniletea mimi mama yake, nimekula nijue. Alikopa kitu gani mwanangu Filipo?
Mama nakuheshimu. Ninakuheshimu. Naomba mwanao atoke kwa ndani aje kuongea pesa yangu.
Hivyo wewe una heshima wewe? Umejidanganya ndio umetoka huko mguu mosi mguu pili eti mimi nina heshima, nina heshima. Una heshima? Huna heshima yoyote. Achana na mtoto wangu wewe.
Mama, naomba mwambie mwanao atoke aje pesa yangu. Kwa nini lakini?
Sasa mwambie sasa atoke, amwambie akupe.
Sasa nisikilize hapa, siondoki mpaka mwanao atoke aje pesa yangu.
Haya kaa. Kaa hapo.
Wewe Filipo!
Kaa uchoke.
Filipo!
Sembe ya kuwalipa ya kuwalisha mimi sina.
Wewe Filipo, toka kwa ndani na pesa yangu. Nini pesa yangu Filipo?
Wewe. Kumaliza siku. Umelogwa nini wewe?
Filipo! Filipo!
Hivi unajua thamani ya hili geti? Unalijua? Mpaka utoke uligonge unajua nimenunua shilingi ngapi?
Yaani unanyanyua mkono wako kunipiga mimi?
Unataka kufanyaje? Eti
Haki ya Mungu.
nisikupige wewe kama nani?
Naomba mwambie mwanao kunikatia pesa yangu hapa. Naomba mwambie mwanao kunikia pesa yangu.
Inaelekea aliyokuloga amesafiri au marehemu.
Kwa hiyo unataka kufia kwangu?
Unataka kufia kwangu au? Wewe unanibania mtambo wa pua mimi. Hivi unauweza wapi muziki? Huu muziki unauweza wapi wewe? Nakwambia hivi binti, njia uliyokuja nayo, geti uliloingilia, naomba ndio liwe la kutokea. Tena kuwa na adabu. Unapokuja hapa siku nyingine, nina uwezo wa kukufanya chochote. Shwai.
Sasa naomba nisikilize. Tena naomba nisikilize kwa makini. Ninaondoka. Lakini nitakachokuja kufanyia wewe pamoja na huyo mwanao.
Eti wewe na huyu mwanao, let's go.
Nitaonyesha.
Kichogo kancha ya bamia. Kila kwenye himaya yangu. Nilikuwa na mudi yangu nzuri hapa ya dini. Nataka kuniharibia nini?
Mama, mbona Filipo simuoni ndani?
Ah, mbona nyinyi mnanichanganya jamani?
Ndio mama hayupo. Mimi nimeingia chumbani hayupo, hamna mtu ndani mama.
Atakuwa kaenda wapi?
Mimi sijui mama, twende tukamwangalie.
Mbona ule mlango umefungwa?
Hayupo mama, mwenyewe nishammiss tayari mama. Twende tukamwangalie.
Ah, na nyinyi jamani. Huku mwanzo mnatukanwa, huku mara Filipo hayupo.
Kwani tumekosa nini jirani?
Ah, jamani.
Ibweka hatulali usiku mtaani, mbona unatunyima sana amani? Yeah. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi.